Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, itategemea na muda unaonitazama mahali ulipo. Leo nitafundisha juu ya kujiunga na ardhi uliopo. Kwa mfano, ardhi unayohamia, ardhi mpya, ama unahamia katika nchi mpya, kiwanja kipya, nyumba mpya, mkoa mpya, basi unatakiwa ujiunganishe na ardhi ya eneo hilo na uitakase ardhi ya eneo hilo ili isije kukuletea mikosi au balaa. Basi leo nitafundisha kwa mfano umehamia katika nchi fulani au mkoa fulani au eneo fulani, utatakiwa uchukue mchanga ama udongo wa hiyo eneo, nchi, mkoa, ama wilaya, nyumba mpya au kiwanja kipya. Utachukua mchanga wa hilo eneo. Ukishachukua mchanga wa hilo eneo, utachukua maji kwenye bakuli, utachanganya na sukari kijiko kimoja cha chakula, maji kiasi cha lita 1. Utachanganya na sukari kijiko kimoja cha chakula. Utamshukuru Mungu kwa kufikisha hilo eneo. Utamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya hili eneo. Katika ardhi hii au eneo hili, najiunganisha na matajiri wa hapa, najiungamanisha na watu wa hapa, najiungamanisha na viongozi wa hapa, nikapate kupokelewa. Kumbuka kuna hadithi moja katika Biblia, mimi ni Mkristo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walifika katika mji mmoja unaitwa Yeriko. Ule mji wa Yeriko ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa na vyakula vingi sana, lakini watu wa lile eneo walikuwa na roho mbaya sana, kuanzia viongozi. Na maanisha unaweza kaenda eneo ukakataliwa, kumbe kwa ajili ya viongozi wenye roho mbaya. Basi walichofanya wale wana wa Israeli wakauzunguka ule mji mara 7. Mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo unaona takiwa ufanye hivyo hivyo, kadri nitakavyoweza kufundisha nitakuelezea. Kwa hiyo utachukua, ukishachukua maji, utayaoga yale maji, utachanganya, utaoga kwa muda wa siku 7 yale maji ambayo umechanganya. Sema najiunganisha na baraka za eneo hili, najiungamanisha na viongozi wa eneo hili, najiungamanisha na matajiri wa eneo hili, wanawake kwa wanaume. Utaongea, alafu utakuwa unachukua yale maji kidogo unachanganya kwa maji ya kuoga, unaoga. Unachukua maji kidogo unachanganya kwa maji ya kuoga, unaoga. Utafanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaona tu watu wanakukubali, yani unapata connection, unapata deal, unapata fedha. Sasa utafanyaje jinsi ya kukomboa ardhi ya hilo eneo ili kusudi usije ukatapeliwa? Ardhi ya hilo eneo isije kameza damu yako. Kumeza damu yako maana yake usije ukapata ajali ama ukauawa. Utachukua mafuta ya mzeituni. Mafuta yangu si nimeweka wapi? Yako hivi RS, yanakuwa na rangi ya kijani. Ukishachukua mafuta ya mzeituni, utavua viatu vyako kama walivyofanya wana wa Israeli Yeriko. Utasema na mmiliki eneo hili kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo sema kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu sema kwa jina la Allah. Kama ni Mhindi sema kwa jina la Buddha. Utasema najiungamanisha na eneo la ardhi hii. Ninakataa roho za kukataliwa. Ninakataa roho za ajali. Ardhi hii haitameza damu yangu wala ya watoto wangu. Labda pengine umehamia mkoa mpya au nchi mpya. Utachukua mafuta ya mzeituni haya utanyunyiza juu ya ardhi. Huku unaizunguka ardhi ukiwa umevua viatu kama wana wa Israeli walivyovua viatu wakauzunguka mji wa Yeriko kwa muda wa siku 7, na ule mji hatimaye zile kuta zilianguka. Kwa utafanya hivyo hivyo na wewe. Utakuwa unachukua mafuta ya mzeituni kila siku unazunguka ile eneo hata kidogo tu, eneo ambalo unaweza kutembea kwa dakika 1 2, huku umevua viatu vyako, huku unamwaga mafuta ya mzeituni katika hiyo ardhi, katika huo mkoa au katika hiyo nchi. Ardhi hii haitameza watoto wangu, haitameza damu za watoto wangu, haitameza damu yangu, sitatapeliwa. Wakati mwingine nimeona mtu anaenda kufanya biashara katika mkoa fulani, anafika anatapeliwa, au katika nchi fulani unakutana matapeli na kutapeli. Sasa kabla hujafanya chochote, lazima uitakase ardhi ya hilo eneo na uoge maji ya mchanga na sukari wa hilo eneo. Sukari ununue eneo hilo hilo, mchanga uchote wa eneo hilo hilo na maji ya eneo hilo hilo. Kwa hapo nimefundisha vitu viwili. Utaoga kwa muda wa siku 7 na utatumia mafuta mzeituni kwa muda wa siku 7 kuitakasa ardhi ya hilo eneo isije kameza damu za watoto wako.
Wala isije kameza damu yako, usije ukatapeliwa, usije ukafanyiwa mambo yote mabaya. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya kutumia udongo wa hilo eneo kwa ajili ya kujiungamanisha na baraka za hilo eneo. Hujawahi kuona kuna mtu mwingine anaenda katika nchi fulani au mkoa fulani anafanikiwa kweli, halafu mtu mwingine akienda eneo hilo hilo hafanikiwi kabisa. Shida inakuwa moja tu, hujajiungamanisha na ardhi ya hilo eneo, hujaimiliki. Sisi Wakristo kuna mstari katika Biblia inasema popote mtakapokanyaga kwa miguu yenu patakuwa penu. Kwa hiyo unapoenda mahali popote, kwenye nyumba mpya, kwenye mkoa mpya, nchi mpya, imiliki kwanza ardhi ile kwa miguu yako, vua viatu, tembea kila siku kwa muda wa siku 7. Huko naimiminia mafuta ya mzeituni. Baada ya hapo sasa anza kufanya biashara zako, anza kufanya dili zako, anza kufanya kitu chochote. Na kuhakikishia hautaona utapeli, hautaona ardhi imekunywa damu yako, yani kupata ajali ama kuuawa. Hautaona misukosuko ya polisi wala wakaguzi wala mikwamo yoyote. Basi hiyo ndiyo nguvu ya kutumia, hiyo ndiyo nguvu ya kuibariki ardhi unayoenda. Lazima uiamrishe ikubariki. Halafu lazima utumie mafuta ya mzeituni kuzuia majanga yoyote. Ikiwezekana hata kabla ya kutoka unapaka mafuta ya mzeituni chini ya nyayo zako na miguu yako. Lakini lazima pia umiminie ardhi. Ardhi huwa inasikia na inatamka. Na ikiwezekana unaweza kuamka saa 9 usiku ukasujudu. Ukasujudu, guse ili paji la uso, liguse ardhi. Kwa mfano ndugu zetu Waislamu huwa wanasujudu, unatamka maneno kwenye ile ardhi: ninakataa roho ya kukataliwa, nakataa roho ya ajali, nakataa roho ya mikosi, nakataa kila kitu katika ardhi, naamrisha kifunguke kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio utafanya hivyo katika kila sehemu jipya unalohamia. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu yupo na Mungu anatenda miujiza pale tunapotamka. Kumbuka sisi ni roho, hii miili ni mavazi tu. Kwa hiyo roho yako, moyo wako unavyotamka, universe inasikia, Mungu anajibu na universe inakubariki. Nikukumbushe tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, alafu natibu fibroids, uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja, halafu uvimbe wa tezi dume natibu kwa muda wa mwezi mmoja, natibu uvimbe wa bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa za tonsils. Tonsils ni matezi ya kooni. Unakuwa unashindwa kumeza chakula na unakuwa unaumia sana, na wakati mwingine analeta homa kali sana. Lakini tonsils mara nyingi wakati mwingine zinasababishwa na msongo wa mawazo mkubwa, stress. Tunazo dawa za kushusha pressure na sukari, tunazo dawa za moyo mpana, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma na kikohozi sugu, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Naitwa Tabibu Lois. Lakini pia nikukumbushe kwa wale wenye matatizo magumu sana ya kiroho, matatizo magumu tena mara nyingi maspiriti yale ya kiroho yanapenda kujirudia rudia. Jana nilikuwa naangalia video fulani kutoka katika channel fulani, kijana mmoja Mungu alimbariki akawa tajiri sana, lakini kila akitajirika anapata dili fake, anatapeliwa. Akaenda Afrika Kusini akatoa karibia milioni 100, yule aliyempatia zile pesa akafungwa. Akaenda Dubai akahangaika tena, akapata fedha, akanunua mzigo, akaenda kukabidhi kwa mtu ili kusudi asafishe kwa bei rahisi, yule mtu akafa. Sasa unapokuwa unafanya connection kubwa, dili kubwa, kabla hujafanya dili au connection, nafundisha katika video za nyuma, hebu muulize Mungu, kama uwezi nishirikishe mimi. Kabla hujafanya dili yoyote, hebu nishirikishe. Mimi huwa nasoma dua kwa muda wa siku 3, nasoma mchana na usiku bila kula, nitaota, nitakachoota ufuate nitakachokuambia. Usipofuata lazima ile dili itabomoa. Kwa hiyo unaniuliza hii dili nikifanya itafanikiwa? Kama itafanikiwa nakwambia nipe siku 3. Kama haitafanikiwa pia nakwambia nipe siku 3. Kwa hiyo Mungu anapokubariki kwa baraka kubwa kubwa, lazima kabla ya kuzitumia muulize Mungu, je, nikifanya biashara nitafanikiwa? Nikifanya biashara na wewe nitafanikiwa? Je, nitafanya hivi? Kwa vitu kama hivyo, unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Kwa wale matatizo ya kiroho, matatizo magumu, tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9 mchana na usiku. Majibu ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Kwa yale matatizo ya kiroho, labda umefilisika, ndoa yako imevunjika, mtindo huo. Kwa Kwa hiyo asante kwa kunitazama, usisahau kulike, kushare na ku comment. Tuma message kwenye WhatsApp nitajibu, comment nitajibu, lakini comment zisiwe nyingi sana, ikiwa moja mbili nitajibu. Asante kwa kunitazama, karibu sana.